Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuamka salama na hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi. Hapana, ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Majeruhi wa muda mrefu Mapinduzi Balama. Sasa kumeongezeka tena Faisal Salum, wakati mazoezini amepata matatizo kidogo, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Yasin Mustafa naye vile vile bado anaendelea kujiuguza, lakini madaktari wako wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wataweza kuungana na wenzao. Kwa wachezaji hao ambao tunaona kesho watakosekana kabisa ni hao watatu. Kubwa ni hicho kama nilivyosema, lengo kubwa mchezo umekwisha, tumeuangalia umekwisha ule, sasa tumejipanga kwa mchezo unaokuja. Narudia kusema kwamba tunawaheshimu Gwambina ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ikija hapa kutaka kutuzuia, lakini kama kawaida ninayozungumza mara nyingi kwamba timu yangu haitaweza kwenda kukaa nyuma. Tutaweza kushambulia kwa kipindi ambacho tunaweza kushambulia na tunaweza tukaja kwa balance kwa kipindi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tunatafuta nafasi nyingi za kufunga na kutumia hizo nafasi tunazozitengeneza. Hauwataji wao wote wengine. Kwa hiyo wachezaji wanaopatikana kucheza ni wale ambao wamepangwa katika kucheza katika wakati ule na mahitaji ya mchezo ambao uko mbele yetu. Ni wachezaji wazuri. Ukimtaja Lamine ni mchezaji ambaye ni wa kuheshimika na wamefanya jitihada mpaka Yanga ilipo hapa ni kwa sababu ya michango yao. Kwa hiyo kwa sababu moja ama mbili, kwanza alipata injury kidogo, lakini ni ndogo, ni minor ambayo madaktari wanasema anazidi kurecover vizuri. Kwa hiyo angalau utumie mtu ambaye yuko 100% kuliko kutaka kuriski tena. Kwa sababu ni mchezaji wetu, bado yupo katika timu na tutamtumia, mechi bado zipo. Mchezaji kwanza anakuonyesha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ndio maana akapewa nafasi kucheza, kwa sababu alifanya juhudi, alifanya vile mwalimu anataka afanye. Na uzuri ndio huo sasa, ukiwa na kikosi ambacho kinaweza kukawa una mabadiliko unaweza kuyafanya pasina kuwa na wasiwasi kwamba huyu anayekuja anaweza kuwa katika hali gani nzuri au hivi. Ni kwamba watu wote wako katika viwango ambavyo vinatakiwa kucheza, ndio maana akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kadiri nilivyomtuma, kajitahidi kucheza vile nilivyomuelekeza na kaisaidia miongoni mwa wachezaji waliokuwa wote wanacheza, kaisaidia timu kupata matokeo.